Toka nimezaliwa sijawahi kukutana na mwanamke wa ajabu kama wewe. Yaani unashindwa kumwamini mume wako ambaye unalala naye ndani, unaamka naye. Unakwenda kuamini maneno ya nje, maneno ya watu, unawafungulia masikio yako. Anyway, sawa. Wewe endelea kuamini, acha mimi niende kazini.
Lakini mume wangu, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe. Kuanzia leo sitamsikiliza mtu yoyote yule.
Mama, naitwa Dr. Matias. Mimi ni mfanyakazi mwenzie na Epi. Nilisikia kwamba akapata matatizo. Kwa hiyo ndo maana nimekuja kumuona.
Oh, mmeshikiliana kumbaka mtoto wangu. Kwa hiyo sasa hivi mmekuja kupeleleza kwamba amekufa au la, au ni hatua gani mpaka sasa hivi nimechukua, si ndio?
Mama, mimi hapa ni rafiki yake. Na swala la kubakwa kwa Epi mimi sikuwepo siku hiyo na nilikuwa sijui chochote. Nimekuja kusikia tu baadaye.
Sawa, ukuwepo. Umesikia mwenzako amepata shida. Ulikuwepo wapi muda mrefu mpaka uje leo?
Mama, mimi nadhani hata kuacha kazi zangu kuja hapa inaonyesha dhahiri ni kiasi gani mimi namjali Epi. Na inaonyesha ni kiasi gani nampenda. Kwa sababu kuna kazi zangu nimeziacha nimekuja hapa baada ya kugundua kwamba kafanyiwa hivyo. Lakini pia Epi mimi ni rafiki yangu sana sana tu, na ninampenda sana Epi. Sasa baada ya kile kitendo Epi anaonyesha kunichukia mimi. Ananichukia mimi pasipo sababu, sihusiki kwa chochote mimi. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa na ombi moja. Jaribu kuniombea msamaha kwa Epi. Mwambie anisamehe pale anapohisi kwamba nimemkosea, anisamehe. Mimi nachotaka tuendelee kama zamani. Urafiki wetu uwe kama zamani. Tusaliweni vizuri, tuongee vizuri. Ndo furaha yangu pia. Kwa mimi nachoomba mama, naomba uniombee msamaha kwa Epi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi Happy nitaongea naye na mtaongea kama kawaida, kama siku zote mlikuwa mnaelewana, basi mtaelewana na mtaongea. Nimekuelewa ulichonieleza.
Okay, sawa. Lakini vipi, kwani hayupo humo ndani? Unaweza ukamuita hapa ukamwomba msamaha mbele yangu?
Happy hayupo, ametoka ameenda dukani.
Au nimsubiri ni?
Usijali, mimi nitaongea na Happy na Happy atakutafuta katika simu, mtawasiliana na mtarudia kama zamani. Kwa hiyo usijali, wewe unaweza ukaenda, mimi Happy nitaongea naye mimi kwanza.
Ah, sawa mama, haina shida.
Basi sawa, karibu.
Masailo, mimi naye tuliachana kiustaarabu kabisa, na ukasema kuwa kuhusu mtoto wetu utamhudumia kwa kila hali. Sasa hivi ushajisahau. Mtoto wetu sasa hivi kafuzu shuleni kisa ada, na wewe umekaa una enjoy unakula bata, si ndio maana yake?
Merinda, kwa nini kunipigia simu? Ukaniambia juu ya haya mpaka umefikia hatua kufanya hivi? Kwa nini?
Kwa hiyo mimi kumleta mtoto wako hapa unaona haina maana, ila mtoto wako kufukuzwa shuleni kisa ada ina maana, si ndio maana yake?
Okay, fine. Sasa hebu nikuulize swali moja. Hapa unajenga ama unabomoa?
Hiyo mimi nihusu, kwa sababu ulikuwa na mwanamke mwingine, mimi wala sikushughulika na chochote. Yeye kwa nini ashindwe? Yeye nani asikaze?
Sawa, inatosha Melinda. Nashukuru kwa kuniletea mtoto wangu. Unaweza kwenda.
Sema nipe nitamlea, Nipe mwanangu nitamlea, nipe nitamlea.
Anaweza kwenda na huyo mtoto anamwachia nani hapa ndani?
Kwani hujasikia kwamba mtoto ameletwa kwa babake? Kitu gani hujaelewa?
Mi siko tayari kulea damu ambayo sio ya kwangu. Utanisamehe tu kwa hilo.
Dada, naomba nikusaidie tu, pia tusipoteze muda. Iko hivi, yani hata ukiongea hadi kesho siwezi nikaondoka na huyo mtoto, kwa sababu baba yake ashasema mtoto wake anabaki naye. Wewe nani?
Halafu we kahaba, siongei na wewe, naongea na mume wangu.
Sasa mimi na wewe nani changu doa? Hmm? Kiuhalisia kabisa wewe ndio umenikuta.
Merinda, ujio wako ulikuwa ni mtoto. Unaweza ukaenda tafadhali.
Mume wangu, mimi siwezi kuishi na huyo mtoto.
Skola na kuheshimu. Merinda, safari njema.
Na huyu ninavyomuona ni kisilani. Sasa nije kusikia mtoto wangu ameng'atwa hata na mbu, utanijua vizuri mimi nani.
Maisha uloya wote siku hizi umeyapata, naendesha gari na kula bata, nikipiga simu zangu unakata, naumayo.
Merinda, safari njema.